Yetera akandi nakandi ako ese nalipakho nacha nasoma khanikho muli khundipakho embasomye sawasawa mbarikiweko. Oparanya bana njo wakhangaripishe sekile senengera nisanu nisanu wanga mati baba nisanu wanga mati aumo mukhuleyi sawa sawa sandi mwicho muno.
Oh, khanu khunamalilisanga mwawulieko batangase mungolobe mbo pasa bishop bamunyoyi nende eng'ombe ye binju fulani. Mwakawulie khanu pasa sibali ano ebashirika simuli ano khanu ndenyanga okhuweresa niwenya khumanya pasa wona kalingache akholangache ona naye akholangache chekerese nono. Waba niwenya khumanya pastor, waba niwenya khumanya pastor maybe yani kasima makhuwa ka bakhasi lakini kekisakisanga sa kidogo. Abanju nebacha mukanisa asalangachi. Mwana tata singono ono musacha ono singono nalachi nenya
Sasa kwa Biblia inasema kila mtu akisema shida zake Mungu anaenda kusikia. We mtatango, shida yako ni nini? Tukuombee sahi.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Venye mnaniona hivi, Mungu amenitoa mbali. Nimepitia shida, maisha ngumu, lakini siku ya leo nakuja pasta wetu mpendwa nikikwambia kwangu maisha ni ngumu, bwana yangu ni mlevi, kila kitu ni mimi. Naomba usaidizi pasta ukanione.
Asante ndugu yangu, shida yako ni gani?
Shida yangu nimesoma na sina kazi.
Okay, wapendwa, Biblia inasema mkikuja mbele za Mungu, Mungu amejibu. Wacha nianze na ubrani yangu kukuombea. Mungu anasema kuanzia leo shida zako zimetatuliwa na kazi nayo utapata. Enda ukae chini na ubarikiwe ndugu yangu. Sasa tata yangu umesema Bwana wako ni mlevi, tunakuja mbele zako tatangu, tunasema ya kwamba Mungu anasema bwana yako anaenda kuacha ulevi, bwana yako anaenda kuacha hiyo. Ubarikiwe. Alafu baada ya ibada ukuje kwa ofisi yangu uniangalie, tutakuwa na meeting huko. Hakikisha ukimaliza ukuje tuangalie huko kwa ofisi. Asante sana, ubarikiwe. Asante.
Na pasta Bwana Yesu asifiwe. Na pasta wenye mko hapa, mkitaka tu kujua shida za watu ni rahisi sana. We anza tu kuhubiri, utajua shida ya mama fulani ilikuwa nini, mama baba fulani shida yake ni gani. Pasta zimeangalia watu,
Anza tu ya kwamba leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Yesu alitembea kwa maji, lakini leo tunahubiria kwamba leo unaenda kukula ta mkate, mwenye utakula mkate leo utakula mkate, mwenye atasema amen.
amelala jana chakula mkate tangu mwaka wa nne.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda wapi? Kanisa wacha tuamini kwa Mungu. Hata bwana yako kama alikuwa anakuchapa, bwana kama uko na bibi anakukalia, anakutuza usiku na mchana, Mungu ako na wewe, bibi yako anaenda kubadilika. Amen.
Huyo bibi amemkalia kwa nyumba. Pasta muongo naye anakuacha. Pasta muongo kwa kanisa naye anaanza hata kuhubiri. Hata ajui kitabu gani inazungumzianga Yesu. Anaanza tu kusema, ndugu zangu namwambia
Yesu ako karibu kurudi. Katika kitabu cha Genesis, Yesu anatuambia mwenyewe atakuja kama tarehe.
Genesis iko kwa Yesu. Genesis iko kwa Yesu, iko kwa Genesis. Na pasta mwenye atasoma, mnajua wenye wana ubiri. Pasta ubiri.